What? What? Leo niko na nani jama? Leo niko na nani jama? Niko na ni furaha. Cheka na miko unajua una feel poa. Cheka na miko ni bachelor na ujaoa. Cheka na miko umekunywa na unakojoa. Usicheke na mimi sabuni ya Iman pesa nitatoa. Jamaa leo network blanda. Jam saa 11 ndio ilianza. Kwani leo ndio kila mtu piga simu. Ni Friday, siku lazima tuheshimu. Shika mtoto wako mweke karibu nawe. Best yako mnulie bia pia naye. Mtu akileta noma hapa pigana naye. Manzi akileta maringo jo achana naye. Kuta mwingine mwambie nipe nawe. Kibao josikazie we safi, twende ndani ya ndai manze, bora usiwe mtaro waise. Nameless John lisikia na yake ndo alimkazia, itabidi nimetumia tu masachet. Kenya official iliwafanya drinking nation, na kila Friday jo waga ni vacation. Kuchoma nyama ndio kitu ya kwanza, ushibe vipoki ugali ndio usiwake haraka. Kuchoma maini ndio kitu ya pili, na ifurahi day tunaanza na mapele.
Right, mpenzi msikilizaji popote ulipo, zimetimu 17 baada ya 4 asubuhi. It's a Friday party. Tunapandisha mzuka kama kawaida.
Saa 10 ya jioni kuna kitu
Ni tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2021 na kukaribisha kwa Friday party yetu. Hii ni Sauti Kuu. This is Water FM. Nyuma ya bomba ni Visia. Ah! Yaman. Wametuanzishia pale Nonini akimshirikisha Nameless, kibao kinakwenda kwa jina la Furahi Day. Ni siku ya kujibamba, au sio? Vijana pale campus wanasema it's a Friday, ni siku ya kufurahi. Kufurahi vitu kidogo kidogo. Kumbuka unaweza tudungia waya at 0745503875. SMS namba ni 0781688669 ama 0776596245. Yaman. Kuna vitu mingi sana zinaendelea huku nje. Jana kuna dem alijitokeza pale Twitter, anaitwa Shalin, akapeana story yake. A very heartbreaking story. Kwengine FKF imekuwa banned by the Ministry of Sports in Kenya. Ni nini inafanyika huku nje? Lakini kabla tujaenda mbali, leo asubuhi kama nakuja studio, nimepita kwa joint fulani nikaona chipo zishaiva, sausages zishaiva, masmoki washaweka kila kitu. Kuna kitu mnatuficha ama nini? Na ukienda kuitisha chipo zenyewe unaambiwa ngoja kidogo nipashe. Unapasha chipo zenye mshapika 6. Kuna kitu hamtuambii mahali. Hizi chipo Kanda Bongo Man, Elizabeth.
I don't know about my heart. I want to stay with me. Every day you love someone, something wrong to you. I don't know what I'm going to do. My heart, I want cry for my lovely Elizabeth. Some people, they want to ask me for you, my love. I'm crazy about that love. I believe you on the phone. Many years I like to see you. Every day you run from me. I don't know what I'm going to do. My head, I want cry for my sweet Elizabeth.
Chini kwa chini hapo hivyo ni Kanda Bongo Man, kibao kinakwenda kwa jina la Elizabeth. Anamuomba huyu mwanadada, tafadhali si ubaki. Baki Elizabeth, why are you going?
I say Elizabeth, but why you go?
Alafu anaambia huyu jamaa mwingine, Elizabeth hakupendi, anapenda tu pesa zako. Anyway, ni hali ya dunia.
I say sweet Elizabeth, but why you
Leo nimekumbana na masaibu mengi sana. Asubuhi kama nakuja, karibu nigongwe na gari.
come back, you love
Just imagine. Karibu nigongwe na gari, sikuwa nasikia.
I love you.
Na sio ati gari yenyewe haina sauti ama nini, oh, hapana.
Many years you love
Njaa ni mingi. I think njaa yangu ilikuwa more loud than kelele ya hiyo gari. Anyway, to the topic of the day. Nataka tuongelee story ya FKF na FIFA na the Ministry of Sports.
What happened? You know that you miss me.
The president of FKF, Nick Mwendwa, amekuwa accused of a lot of stuff, a lot of controversy, wrangles zenye zinaendelea kwa Ministry of Sports. But then umefika point wakafanya auditing na kila kitu. Reports zenye zimetufikia hiyo jana ni kwamba CS wa Sports Amina Mohamed ameban FKF na amerequest committee kuwe formed yenye itaendelea kurun football ya Kenya. This is not news because West Africa kule Cameroon they have done the same. Nigeria pia ilikuwa banned, wakarudi, sahii wako form. Do you think it's high time Kenyans pia kitu kama hiyo ifanyike? Because our football is deteriorating at a very high speed. Jana Kenya imecheza na Uganda. Ha. Engineer mwenyewe akatuweka mbele. You saw what the goalkeeper did. Pale Twitter, Brian Bwire hana amani. Anapata taabu sana.
Do you see Elizabeth there?
Kenyans are requesting huyu jamaa, if it's not match fixing, kama si match fixing, kuna kitu inafanyika mahali.
Why you want to see me? What for? Huh?
That is the story ya Kenyan footballers for now. What do you have to say about this? Kwa sababu soka yetu inaenda chini sana. Hebu niangalie SMS line 0781688669, 0776596245.
Elizabeth.
Napata hapa jamaa anakwenda kwa jina la Dan. Dan anasema huyu Mwendwa ana run FKF as if ni personal project yake.
More than 10 years together, you and me. You say that you like makeup.
Akwende huko.
Then I bought a ticket for you to go to London just to buy makeup.
Hakuna haja ya kuweka mseka huyo. Yeye apotelee mbali sana. Naona Marco kutoka Vihiga anasema it is true the CS Sports has seen it all.
But what happened? I hear that now you are in New York. That neighbor who was with you on the plane is the one who took you to New York.
Even after a revolution in athletics and boxing, the football fraternity is yet to carry out its mandate properly.
I come a drunkard. I started to drink whiskey. Johnnie Walker. Now Johnnie Walker walking now on my head, all my body.
I think it's high time FKF should be disbanded and everyone goes home.
I love you, my baby. Please, come back, you love me.
Hey, aya. Eh? Wakenya mmekasirika sana.
Leave me alone.
Tunasema we are chasing the wrong balls.
This is just a waste of time. You know that I love you.
Anyway, vijana nasikia huku nje mnainama lunch ipite ndio mkule ngoma.
I love you, me. You know that you love me.
Alafu mnapata ngoma yenyewe hakuna. Mimi naomba DJs, DJ Bling, Selector Techniques, Tall DJ, DJ Flash, tafadhali tengenezeni mix zingine.
I come crazy because of you,
Vijana wanaumia huku nje.
my brother. Leave that girl.
Vijana hawana ngoma ya kula.
You know that.
Ah!
Sauti yako.
Wonfala mgani ane kama mng'ari kwa list juu ya Ferrari, yeah. Ana degree au ni journalist tu journalist. Woo, nasikia wakiuliza ule boy wetu alienda wapi, amepotea kazi ile mbegu watu walipanda na kanyari, yeah. Na nasikia inasemekana ati rap zangu kamna mkazo na ile utamu ya rege mama, maudinari wananikubali na hata ati hajawezekana. Kwa wale upenda sauti yangu na iko wale usengenyana mama, mama, kijana wako amepotea, ni masikio tu yeye anatoboa huku ndugu zake wakiendelea. Mwenyezi pekee anaweza muokoa, kimaisha amelegea, ingawa hatuoni akitoboa bado twazidi kumwombea, amina. Yeah, sionangi haja ya ofisi, sina njaa najua mpishi, sijaifanya kazi ya ofisi, sijailala kasi, sijadishi,
Huyu ni journalist ako na degree ama tu ni juu ako na list mahali? Mimi nawaambia hata degree. Makwapa inatoa degree mob hata kuliko university. So don't take it as a measure. Anyway. Acha niendelee kusoma SMS zako. Seems Kenyans mmechoka sana na story ya futa. Kiprona anasema Kenyans tuwachane na football. To focus on athletics, boxing, rugby na vitu zingine. Eliza anasema football tuachie wazungu, that's a mind game. Sisi to focus on stories za athletics, rugby, boxing. Hizo zinatumia nguvu. Anyway, seems Kenyans mmechoka sana na story ya futa. So hebu tuangalie Twitter, kuna jamaa anaitwa Senator Okongo Omogeni. Senator Okongo Omogeni ako in wrangles na Justice Majanja.
Naulizwa mbona niliacha mziki, ati nilikuwa mkali juu ya mic na namisiwa na mashabiki.
Unajua story ni gani? Kama kawaida,
Niliacha game mapema hata kabla refa hajapiga firimbi, bila kwa heri, ati walistukia tu kuna klepto moja imbi.
relationships. Zimesalia 15 itimu saa 5.
Samahani nimepotea, shukrani kwa wale wamenifikiria hizo miaka zote nimekuwa missing, lakini
Niite Visia. Sisi tupigwe turanda, au sio? Wazee Group, fundi wa mbao.
FM, sauti yako.
Shida mingi mimi niliona, niliona mengi ya kuchosha, toka mapande yote ya kona, shida zilizidi kuchomoka we,